Ukifunguliwa usipowekwa huru utakuwa na nini? Na majuto. Ukifunguliwa usipobarikiwa utakuwa na nini? Na majuto. Mbona nimefunguliwa? Kufunguliwa kuna aina. Kuna nini? Kuwekwa huru kuna aina. Neema zinatofautiana. Nitakufundisha hapo baadaye. Neema zinafanya nini? Zinatofautiana. Zinatofautiana kabisa. Mungu, andika hiyo point. Mungu huwa anajifunua kwako kwa kiwango cha ufahamu ulionao. Hapo kwenye kufunguliwa, kwa kiwango cha ufahamu ulionao ndio Mungu atajifunua kwa mtu. Kwa kiwango ulicho nacho, cha kiwango unamfahamu Mungu, ndivyo atakavyojifunua kwako, ndivyo atakapokuweka huru kwako, ndivyo atakavyokufungua kwako, kwa kiwango cha ufahamu. Inawezekana ufahamu wako wa kumjua Mungu ni mdogo. Umeshaandika? Andika kabisa. Mungu huwa anajifunua kwako kwa kiwango cha ufahamu ulionao. Kwa mfano, kama haumjui Mungu ni wa fidia, hawezi kukufidia. Umeelewa? Nimesemaje? Kama humjui Mungu ni wa fidia, hawezi kukufidia. Kama humjui Mungu ni wa uponyaji, hawezi kukuponya. Kama hujui kwamba Mungu anaweza akanipa hatua mpya, hawezi kukupa hatua mpya. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Umeelewa sasa hapo? Wingi wa ufahamu ni wingi wa kufaidi. Wingi wa kumfahamu, wingi wa ufahamu. Sema wingi wa kufahamu ni wingi wa kumfaidi Bwana. Yaani wingi wa kunijua mimi Aneth, wingi wa kunifahamu mimi Aneth, wingi wa kunifahamu mimi Aneth, jinsi utakavyonifahamu zaidi ndivyo wingi utakavyobarikiwa. Yaani ndivyo mimi nitaendelea kujifunza.